Amen. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme mwema, Mungu wetu unayetupenda, Mungu unayetujali. Asante Bwana kwa ajili ya siku njema ya leo. Asante kwa wiki nzuri Bwana, wiki la Roho Mtakatifu, wiki la maombi ya Bwana pamoja na uamsho. Tunakushukuru Mungu wa mbingu na nchi kwa kutuleta Bwana asubuhi ya leo. Liko neno lako Bwana ambalo unakwenda kuliachilia katikati ya maisha yetu. Ukatufundishe Bwana, ukatuongoze e Mungu, tukujue wewe zaidi na zaidi. Ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunajiweka mikononi mwako tukiomba tukishukuru. Amen. Amen. Asante, mshangilie tena Yesu. Amen. Na chukua nafasi hii kukukaribisha kwenye wiki nzuri la maombi ya kanisa ambayo yanaanza leo kwa wiki zima. Tutakuwepo mahali hapa asubuhi na jioni. Kwa hiyo ni kusihi tu kwamba uweke ratiba zako vizuri, ratiba zikae vizuri, kwanza kwa ajili ya kumsikia Mungu wiki nzima, lakini pamoja na kuongea na Mungu. Na kwa sababu tutakuwa tunazungumza habari za Roho Mtakatifu, kwa hiyo hebu weka ratiba zako vizuri. Na nataka nikuhakikishie na wewe ambaye haujapata elimu nzuri kuhusiana na Roho Mtakatifu, nikuhakikishie tu kwamba hebu weka ratiba zako vizuri kabisa. Wiki hili ni wiki la Roho Mtakatifu, na Jumapili ndio itakuwa kilele cha siku ya Pentekoste. Kwa hiyo weka tu wiki lako ama ratiba zako vizuri. Kwa hiyo tuna somo tutakalokuwa tunaendelea nalo asubuhi na jioni, na yale ambayo tutakuwa tunayazungumza asubuhi hatutayazungumza jioni. Kwa hiyo cha asubuhi na cha jioni kitakuwa tofauti kwa sababu ni somo ambalo ni refu, na somo linasema Roho Mtakatifu na uamsho wa kanisa. Roho Mtakatifu na uamsho kwa kanisa. Utakumbuka tumekuwa tukizungumza habari ya uamsho, nikazungumza habari ya matengenezo, na baba amezungumza habari ya uamsho. Sasa tunataka tumzungumze Roho Mtakatifu kwa sababu ndio wiki lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unaandika, andika somo linaloitwa ama linalosema Roho Mtakatifu na uamsho kwa kanisa. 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 Roho Mtakatifu alitabiriwa kuja juu ya kanisa tangu Agano la Kale. Tangu Agano la Kale Roho Mtakatifu alitabiriwa kwamba atakuja juu ya kanisa. Watu wengi sana hudhani kwamba kipindi cha Agano la Kale kulikuwa Roho Mtakatifu alikuwa hayupo. Watu wengi sana hudhani hivyo. Watu wengi sana hudhani kwamba Roho Mtakatifu amekuwepo tu kwenye kipindi hiki cha kanisa. Hapana. Roho Mtakatifu alitabiriwa na manabii kwamba atakuja na kukaa na kanisa. Na atakuja juu ya wote wenye mwili, yani wote waaminio. Kwa hiyo tutakapokuwa tunamwangalia Roho Mtakatifu katika eneo la kwanza, utakuja kuona kwamba kumbe Roho Mtakatifu huyu ambaye tunamzungumza sio kwamba hakuwepo katika Agano la Kale. Alikuwepo, alikuwepo kabisa. Na alikuwepo japokuwa hakuwa katikati ya kanisa, hakuwa katikati ya wote wenye mwili. Alikuwa katikati ya baadhi ya watu baadhi ambao tutakwenda kuwaona hapo. Kwa hiyo tunapoanza kwa habari ya Roho Mtakatifu na uamsho wa kanisa, tunaanza kuangalia kwamba Roho Mtakatifu alitabiriwa kuja juu ya kanisa tangu Agano la Kale. Hii inatupa faraja sisi watu wa Agano Jipya, sisi watu ambao ni kanisa. Inatupa faraja kumtambua Roho Mtakatifu kwa sababu kumbe ametabiriwa kwamba atakuja na kukaa pamoja na kanisa, atakuja kukaa na watu waliomwamini Yesu. Kwa hiyo kumbe tunapoona hivi inatujengea kiu ya kumtambua Roho Mtakatifu kwamba kumbe hata katika nyakati za kina Musa Roho Mtakatifu alikuwepo. Kumbe hata katika nyakati za kina Joshua Roho Mtakatifu alikuwepo. Wow! Hata katika nyakati za kina Samsoni kama mnadhiri wa Bwana, kumbe Roho wa Bwana alikuwepo. Lakini hakuwepo kama nyakati hizi ambazo tunamnena kwamba sasa yupo na kila mwamini anatakiwa kuwa Inanipa mimi kumtambua na kuanza kumtafuta huyu Roho Mtakatifu kwa kiu. Lakini pia alitabiriwa huyu kwamba atakuja, Roho wa Bwana atakuja kwa kanisa. Na tunasema kwamba kuja kwa Roho Mtakatifu juu ya kanisa hakikuwa kitu cha kushtukiza, ni mpango kamili kwa Mungu. Kwa hiyo kuja kwake Roho Mtakatifu, tutakapokuja kumuona kwamba alitabiriwa alafu akaja, hakikuwa kitu cha kushtukiza. Usifikiri kwamba tu Roho Mtakatifu alishtukiza tu kuja. Watu walikuwa wameshatabiri kwamba atakuja kukaa na kanisa, atakuja kwa waaminio wote watakaomwamini Bwana Yesu, Roho Mtakatifu atakuja juu yao. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba hakikuwa kitu cha kushtukiza, hakikuwa kitu cha kushtukiza. Sasa kwa kuwa hakikuwa kitu cha kushtukiza, ni mpango kamili wa Mungu. Tuangalie eneo la kwanza. Kumbuka nazungumza Roho Mtakatifu na uamsho kwa kanisa. Roho Mtakatifu na uamsho kwa kanisa. Kanisa haliwezi kutembea katika viwango. Kanisa haliwezi kutembea katika viwango vya kimungu bila Roho Mtakatifu kuhusika. Watu mmoja mmoja hawezi kutembea katika viwango vya Mungu. Unajua Mungu ana viwango vyake. Unajua Mungu alivyoiumba dunia na alivyoniumba mimi na wewe na kutuokoa, kuna viwango anavyovitaka kila mmoja aliyemwamini atembee katika hivyo viwango. Sasa viwango hivyo mtu hawezi kutembea mpaka tu amekuwa na Roho Mtakatifu, mpaka tu Roho Mtakatifu yuko pamoja na yeye. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye baba wa kanisa. Roho Mtakatifu ndiye aliyelishika kanisa. Unapoona unaamka na kuja mahali hapa, ni kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu. Maanake asingelikuwepo Roho Mtakatifu, usingeliweza kupata ile kiu na hamu ndani yako ya kuja kanisani na kumwabudu Bwana. Kwa hiyo eneo la kwanza kabisa ili uweze kumjua Roho Mtakatifu, tunaanza eneo la kwanza, tunasema kwamba alitabiriwa. Roho Mtakatifu ametabiriwa, ndiyo eneo la kwanza. Tunapotaka kumjua Roho Mtakatifu, huwezi kumjua Roho Mtakatifu vizuri kwa kuanza kumuona moja kwa moja. Hatuanzii pale kuanza kumfahamu Roho wa Bwana ama Roho Mtakatifu. Kwa hiyo eneo la kwanza kabisa tunasema ya kwamba Roho Mtakatifu alitabiriwa, alitabiriwa, alitabiriwa. Na jioni nitakwambia jinsi ambavyo aliahidiwa na Yesu mwenyewe. Kwa hiyo eneo la kwanza alitabiriwa. Twende tusome Isaya sura ya 44 mstari wa 3. Tuanze kuangalia maandiko uone manabii wa Bwana walivyomtabiri kwamba atakuja, atakaa na kanisa. Na kanisa ni nani? Ni mimi na wewe. Na ndio maana tunaanzia hapa. Angalia kitabu cha Isaya sura ya 44 mstari ule wa 3. Biblia inasema hivi: kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu yao utakao wazaa. Narudia tena 44 Isaya mstari wa 3. Angalia nabii Isaya anavyotabiri. Anasema, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu yao utakao wazaa. Hapo unamuona sasa Isaya. Umuone Roho Mtakatifu akitajwa kwa jina lake linalotajwa kwenye vitabu vya Agano Jipya. Lakini unaona Isaya anazungumza kwa habari ya kumwaga maji. Tena hayo maji yatakuja kwa yule aliye na kiu. Tena anasema ni nyakati hizo ambazo zitakuwa ni nyakati za baraka kwa ule uzao utakaozaliwa. Maanake hapa Isaya alikuwa analitabiri kanisa jinsi ambavyo Roho atakuja katikati ya watu wote. Ijulikane na ikumbuke tu kwamba wakati wa Agano la Kale, Roho Mtakatifu tunayemzungumza leo kama watu wa nyakati za mwisho hizi hakuwepo. Roho Mtakatifu alifanya kazi kwa wafalme, Roho Mtakatifu alifanya kazi kwa makuhani, Roho Mtakatifu alifanya kazi kwa watu mbalimbali wale Chaguliwa. Tunakumbuka wakati ule wa Musa, Mungu anamwambia Musa achague watu 70 watakaofaa kutumika pamoja na yeye. Alafu hao watu Mungu anasema nitachukua sehemu ya roho yako. Hiyo roho nitakayochukua sehemu yako, maana alikuwa mtu ana Roho Mtakatifu kama mtu mmoja tu. Kwa hiyo sio watu wote Agano la Kale walikuwa na Roho Mtakatifu, lakini katika Agano Jipya Biblia inasema kwamba pamoja na watoto wetu wote tunapaswa kuwa na Roho Mtakatifu, maana hiyo ni ahadi kwa kila mwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ndivyo inavyosema. Lakini kwa Agano la Kale ni wale watu tu muhimu. Utakuta wafalme, makuhani, manabii, pamoja na watu wale maalum tu, watu muhimu ambao ndio walikuwa Mungu ameachilia Roho wake ndani yao ili waweze kuitenda kazi ambayo Bwana amewaridhia waitende. Lakini katika Agano Jipya sasa ni watu wote. Kwa hiyo hapa tunaona nabii Isaya anamtabiri Roho kwamba kila atakayekuwa na kiu nyakati hizo, Roho Mtakatifu atakuja ndani yake, atakuwa baraka ndani yake. Roho Mtakatifu atakuwa baraka kwa uzao wote. Kwa hiyo tunaona anatabiriwa. Sio hapo tu. Angalia kitabu cha Ezekieli 36. Kabla tujaenda Ezekieli, tusome kitabu cha Yoeli, andiko ambalo tunalifahamu. Yoeli 2:28. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Uone Yoeli anachokisema kwa habari ya Roho Mtakatifu. Uone Yoeli anachokisema kwa habari ya Roho Mtakatifu. Hii inatupa faraja ya kuanza kutambua kwamba kumbe Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana katikati ya maisha yetu. Tunahitaji kumfuata Roho Mtakatifu ili atusaidie katika maisha yetu. Fungua kitabu cha Yoeli sura ile ya 2. Kitabu cha Yoeli sura ile ya 2 mstari wa 28. Biblia inasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye nini jamani? Wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Huyu ni Yoeli. Yoeli pia alitabiri kwamba ziko zinakuja nyakati za kanisa ambazo zitakuwa ni nyakati za Roho Mtakatifu. Ndizo hizi ambazo tunazinena hapa. Hizi ni nyakati za Roho Mtakatifu. Ni nyakati ambazo sio tu makuhani wanatakiwa kuwa na Roho Mtakatifu. Ni nyakati ambazo sio tu mitume na manabii ndio wanapaswa kuwa na Roho Mtakatifu. Kumbe ni nyakati ambazo kila mmoja wetu kwa mujibu wa Biblia tunaangalia eneo la kwanza kwamba Roho Mtakatifu alitabiriwa na manabii kwamba atakuja na kukaa katikati ya wote wenye mwili. Wote wenye mwili manake ni mimi na wewe. Amelitabiri kanisa kwamba Roho Mtakatifu atakapokuja, waume na wake wote watatabiri, wote watajaa nguvu za Roho Mtakatifu, wote watatembea katika viwango vile vya Roho Mtakatifu. Agano la Kale kulikuwa na upungufu mkubwa sana, kulikuwa na ukosefu mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu sio watu wote wenye mwili walikaliwa na Roho Mtakatifu. Ni watu muhimu tu, ni watu wale maalum. Lakini kitabu cha Agano Jipya ndicho kinachokuja kukamilisha kwamba sasa ni kipindi ambacho kila mmoja wetu na kila mwanakanisa anapaswa kuwa na Roho Mtakatifu. Ndiyo Yoeli anaposema kwamba hata itakuwa nyakati gani? Nyakati hizo zinazokuja, nini kitatokea baada ya hayo? Ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Roho atamiminwa juu ya wote wenye mwili. Roho atamiminwa juu ya kanisa. Roho atamiminwa juu ya kila mmoja wetu. Wapendwa, hili ni wiki la Roho Mtakatifu. Hili ni wiki la kumtaka Mungu na nguvu zake. Hili ni wiki ambalo Mtakatifu. Nami niko hapa katikati ya wiki nzima nitakwambia habari za Roho Mtakatifu. Utamuona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kumuongoza mtu. Utamuona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu ukiwa naye anakuepusha hata katika kukosea. Tumekuwa tukikosea katikati ya mambo mengi sana, lakini ndani ya wiki hili nataka nikwambie, utaona vitu vingi sana na utaanza kuenga na kujenga imani yako kubwa kwa Roho Mtakatifu. Mara nyingi sana hata katika maisha yetu tumemtaja Roho Mtakatifu kwa uchache. Mara nyingi nimesema Roho Mtakatifu ametajwa kwa uchache na akaonekana kwamba ni inferior. Unajua Roho Mtakatifu wakati mwingine anatajwa kwa uchache, anaonekana yuko chini sana. Lakini nataka nikwambie Roho Mtakatifu ni Mungu, na watu wanapoamka lazima umwabudu, umwambie nakuhitaji Roho Mtakatifu, naanza maisha yangu, naanza wiki langu hili leo tarehe hii 30 naanza wiki. Ewe Roho Mtakatifu uwe pamoja nami, niongoze, nihekimishe, sema na maisha yangu, sema na yanayokuja, sema yanayokuja. Ni Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kukwambia hata kitu kinachokuja mbele zako. Hata baada ya masaa mawili kutoka sasa hivi unaweza ukawa umekaa hapo, Roho Mtakatifu akaanza kusema na wewe kwa habari ya mambo yaliyo nyumbani. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hebu kanisa, tusimuone Roho Mtakatifu kama ni inferior, kama ni kitu tu cha kawaida, kama ambavyo iko imani nyingine inaona Roho Mtakatifu ni kama kakitu tu, ni kama kakitu tu, kakitu tu ambako kanaweza tu kukusaidia wala sio kamuhimu. Na wamempa Mungu Baba nafasi kubwa sana imani zingine. Lakini niko hapa kukuambia kwamba tunapoongea uamsho, tunapoongea kutembea katika viwango, tunapoongea kuongozwa na Mungu kwenye maisha, tunapoongea chochote kile, kimsingi tunamgusa Mungu Roho Mtakatifu. Tunamgusa Roho Mtakatifu kwa sababu yeye peke yake ndiye anayeweza kutuongoza, ndiye anayeweza kutufundisha Biblia, ndiye anayeweza kusema na. Unaposikia mtu anasema Mungu amesema na mimi, huwa ni Roho anayekuja anasema na wewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunapomwangalia kuanzia wiki hii mpaka tunapofika Jumamosi, nataka nikuhakikishie na nitakwambia vitu vingi sana jinsi Roho Mtakatifu anavyoweza kukuongoza, anavyoweza kusema na wewe. Kuna watu wanapata shida hata wanaposikia kwamba Mungu anasemaje. Lakini nitakwambia ndani ya wiki hili jinsi ambavyo Mungu anavyoweza kusema na wewe kwenye maisha yako. Ukakaa ukaanza kumsikia kabisa moja kwa moja na ukasema kabisa Mungu ameniambia. Unapotoka malangoni kwako na kuanza kutembea, Roho Mtakatifu anaweza kusema na wewe, mwanangu, subiri, maana mbele yako kuna 1 2 3. Ni Roho Mtakatifu. Na ndivyo watu wote kwenye Biblia, ndivyo Mungu alivyotembea nao. Kuna wakati watu kwenye Biblia Roho aliwakataza, akasema msiondoke, maana mkiondoka hapa utakwenda kuumia. Kwa hiyo unaona watu wengi wamekosa utulivu na wamekosa kuiona safari hii kwamba ni njema kwa sababu ya Roho Mtakatifu kuwa mbali. Watu wengi kwa mfano wanakata tamaa hata kwenye wokovu. Nakuwa ni mgumu sana, na wokovu ni mgumu sana kama Roho Mtakatifu hatakuwa amejaa kwenye maisha yetu, kama hatutampa nafasi. Lakini kama kanisa la ICC tukampa nafasi Roho Mtakatifu, nataka nikuambie kwamba safari ya kumtumikia Mungu, safari ya utumishi, safari ya kukaa na Mungu itakuwa ni rahisi sana. Kwa nini? Kwa sababu anaye control safari yako, anaye control maisha yetu ya wokovu, anaye control kila kitu unachokiona ni Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tukitaka safari yetu ya wokovu iwe ni rahisi sana, kuanzia juma hili na katika maisha yetu yote, tumpe nafasi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu apate nafasi, alafu tumwelewe. Tukishamwelewa tutamuona akifanya kazi katikati ya maisha yetu. Niongeze andiko lingine, tusome andiko lingine, Isaya 32 mstari wa 15. Tunaangalia jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alitabiriwa. Kwa nini tumesema kwamba Roho Mtakatifu alitabiriwa kuja juu ya kanisa tangu Agano la Kale? Na kwa sababu alitabiriwa kwamba atakuja juu ya kanisa, na tunaposema kanisa tunamzungumza mtu kwanza mmoja, Ambaye amempa maisha yake Yesu Kristo. Hatuzungumzi kwanza kama kusanyiko. Kwa hiyo unapolitaja kanisa, unaponisikia nasema kanisa, kimsingi nakwambia wewe ambaye tayari umempa maisha yako Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Kwa hiyo wewe ndiye kanisa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alitabiriwa kwamba atakuja pamoja na wewe, kukaa pamoja na wewe, utatembea naye, utaishi naye. Lakini pia kwa mwili wote, yani kwa kanisa lote, kwa kila mwenye mwili Roho Mtakatifu alitabiriwa. Kwa hiyo sisi ni haki yetu kuwa na Roho Mtakatifu, ni haki kabisa. Na kama hatuna Roho Mtakatifu, mimi na wewe ni haki kumwambia Bwana, nahitaji Roho Mtakatifu, nijaze kwa upya, nahitaji Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, nimepungukiwa, niko chini. Ni haki yetu kumwambia. Kwa hiyo tunaangalia jinsi ambavyo alitabiriwa. Isaya 32 mstari wa 15. Tuangalie tena hapo. Alafu jioni nitakwambia kitu kingine. Isaya 32 mstari wa 15. Tupo kwenye eneo la kutabiriwa kwake. Maana watu wengi husema kwamba Roho Mtakatifu hakuwepo kwenye agano. Alikuwepo, halikuwepo kabisa. Isipokuwa hakuwepo kwa kanisa, kwa watu wote. Alikuwepo kwa watu maalum ambao Bwana aliwaweka pale kwa ajili ya utendaji na kuifanya kazi. Mstari wa 15 Biblia inasema Isaya 32 mstari wa 15 inasema, hata Roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa msitu. Unamwona Roho anatabiriwa, anatajwa na anatajwa kwa maneno haya kwamba hata Roho itakapomwagwa. Roho alimwagwa lini? Ndio ile siku ya Pentekoste ambayo tutaizungumza mwisho kabisa, ile siku ya Jumamosi ndipo ambapo nitaizungumza Pentekoste yenyewe, ili Jumapili amwagike Roho kwa mujibu wa Isaya 32:15, hata Roho itakapomwagwa juu yenu. Roho ni kweli alimwagwa juu yetu. Ni majira gani Roho alimwagwa juu yetu? Ni ile siku ya Pentekoste, ni ile siku ambapo kanisa lilikuwa limekaa pale darini orofani. Ndiposa tutaimba kwamba walikaa orofani. Pale ndipo Roho atakapomwagwa. Ndipo zile nyakati zilipokuja kutimia, kuanzia pale kizazi chote mpaka mimi, mpaka na wengine watakapokuja, mpaka na wengine watakaoishi wakati sisi hatupo, kama Yesu hajarudi kulichukua kanisa, bado zitakuwa ni nyakati zile za mwisho, nyakati za Roho Mtakatifu, nyakati za Pentekoste. Kwa hiyo tunajua kwamba sisi wote hapa tupo kwenye kipindi hiki ambacho Roho amemwagwa, kipindi ambacho Isaya alitabiri, kipindi ambacho manabii walikisema, kipindi ambacho Yoeli alikitangaza kwamba zitakuja zile nyakati ambazo Roho atamwagwa juu yenu, waume na wake watatabiri, watoto wenu watakuwa na nguvu, lakini wake na waume wote watatabiri, lakini wale wazee wenyewe wataota ndoto. Ndicho kipindi hiki tulicho nacho na ndicho ninachokizungumza katika eneo la kwanza, kukuonyesha kwamba ujue kwamba Roho Mtakatifu jamani alitabiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitabiriwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Alitabiriwa, alitabiriwa. Kwa hiyo usifikiri kwamba Roho Mtakatifu hakuwepo. Alikuwepo, na ndiye aliyeshiriki kwenye uumbaji, alikuwepo. Lakini kwa kanisa ambalo kanisa limezaliwa kipindi kile cha Pentekoste. Unajua kanisa limezaliwa kipindi cha Pentekoste, ndio pale kanisa limezaliwa, pale Roho alipokuja juu yao, pale walipokuwa wametulia. Maana Yesu aliwaambia msitoke, tulieni, maana mkitoka hamtaweza kuwa na nguvu za kufanya kazi, mtakuwa katika viwango vya chini, tulieni. Kwa hiyo walipotulia, tunaliona kanisa linazaliwa. Na wewe ni shahidi, unaposoma kitabu chote cha Matendo ya Mitume, unaona kila sura unayoisoma unaona utendaji wa Roho Mtakatifu kwa kanisa, unaona utendaji wa Roho Mtakatifu kwa kanisa, unaona Roho Mtakatifu anavyofanya mpaka unaenda kwenye sura ya 28. Kwa nini? Kwa sababu kanisa limezaliwa pale, na lilipozaliwa tu nguvu Za Mungu zilianza kuonekana. Kwa nini? Kwa sababu lilifunikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kitabu cha Zekaria sura ya 12 mstari wa 10. Nataka tu nikuonyeshe jinsi ambavyo alitabiriwa. Zekaria 12 mstari wa 10. Mstari wa 10, Biblia inasema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolezea kama vile mtu amuombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Mstari wangu ni wa 10, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho. Kwa hiyo unaona Roho Mtakatifu kwa nabii Zekaria anamsema tena, nami nitawamwagia roho watu wa nyumba ya Daudi. Mimi na wewe ni watu wa nyumba ya Daudi. Anaongea na Yerusalemu ambayo ilikuwa imepita kwenye ukavu, ambayo ilikuwa imepita kwenye jangwa, hakuna chochote kinachoweza kutokea, mioyo ilikuwa imekauka, vitu haviendi tena. Ni kama hivi leo inawezekana unaponisikiliza umekaa hapo, unaona unapita kwenye jangwa, umekauka, uoni mafuta, ile furaha ya wokovu isiki. Unajua unaweza ukapita kwenye mazingira ambayo usikii ile furaha ya wokovu. Kwa nini? Kwa sababu anayeleta furaha ya wokovu ni yule Roho ambaye namzungumza hapa, anayeleta lile burudiko ndani yako la kumtumikia Mungu. Unajisikia vizuri kwenye utumishi, unajisikia kuendelea. Unashangaa mtu anapokata tamaa, unashangaa mtu anapojitenga mbali na kanisa, unashangaa. Kwa nini? Kwa sababu Roho ameondoka. Kwa sababu Roho akishaondoka ndani ya mwamini, ndani ya mtu, maana yake anakuwa ni kama kipindi hiki ambacho Zekaria anasema na Roho atamwagwa katika nyumba ya Daudi. Kwa nini? Kwa sababu nyumba ya Daudi ilikuwa tupu, Roho hayupo, watu wanaishi kama kawaida, hawana tena viwango vya Mungu, wamemsahau. Ndipo unabii unapotoka. Kwa hiyo Roho anatabiriwa na manabii, Roho anazungumzwa na manabii. Roho anakuja kutimia ile siku ya Pentekoste. Ile siku ya Pentekoste ndipo Roho sasa unamkuta huyu anayetabiriwa anakuja kushuka. Kwa hiyo tunamuona Roho kumbe alitabiriwa. Kwa hiyo kumbe sio kitu tu. Ndio maana nimesema mara ya kwanza pale kwamba Roho hakushuka kwa kushtukiza. Alitabiriwa. Na ndio maana wale watu walimngoja. Maanake walimngoja mle ndani. Maanake kwanza Yesu aliwaambia msitoke, ambapo tutaangalia jioni. Tutaangalia hapo jioni jinsi ambavyo Yesu mwenyewe mtakatifu, Yesu mwenyewe alivyomwahidi mwenyewe. Maana Yesu alimwahidi Roho. Manabii walimtabiri. Manabii, ikumbuke tu kwamba manabii wenyewe hawakumwahidi. Walitabiri, walimuona. Hao akina Isaya ilipita miaka zaidi ya 800 700. Unaweza ukaona hapo. Miaka mingi imepita zaidi ya 800 huko, ndio Roho anakuja kutokea, ndio Roho anakuja kushuka kwa hao wenye mwili ambao walitabiriwa. Kwa hiyo ilipita miaka mingi. Ni kama hivi leo tunavyoambiwa kwamba Yesu atakuja kulinyakua kanisa. Watu wengine wanakata tamaa, wanaona kwamba yone ni sio, wamehubiri watu wengi, akina Emmanuel Lazaro, akina Moses Kulola, wamehubiri habari ya kwamba Yesu atakuja kulinyakua kanisa. Lakini ukikaa ukitafakari, mbona wamesema miaka mingi na mbona watu wanaendelea kufa, mbona Yesu haji? Sasa nataka tu nikurudishe. Je, kama ungekuwepo kipindi cha Agano la Kale alafu anakuja kushuka Roho Mtakatifu Agano Jipya, ilipita miaka mingi. Kwa hiyo inawezekana hata kipindi hiki watu walikata tamaa. Yule Roho ambao akina Isaya walimuona, akina Yoeli walimuona, akina Zekaria walimuona, akina Ezekieli walimuona kwamba atamwagwa kwa kanisa, mbona anachelewa? Kwa hiyo ni kipindi ambacho watu walipita katika ukavu, ni kipindi ambacho watu walipita katika makosa mengi, lakini kilipofika kile kipindi cha Pentekoste, kweli Roho wa Bwana alimwagwa, kweli Roho wa Bwana alishuka, watu wakajaa nguvu za Mungu, watu wakatembea katika viwango vya Mungu, watu wakaishi na Roho Mtakatifu. Mpaka leo kama kanisa tunaishi na Roho Mtakatifu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, haleluya. Nimalizie andiko la mwisho, alafu Sounds of Hope baada ya andiko hili basi mtakuwa mnakuja baada tu ya kusoma hili andiko. Ezekieli 39 mstari wa 29. Ezekieli 39 mstari wa 29. Nakupa tu haya maandiko ukayapitie vizuri, ili asiwepo mtu yeyote wa kukutisha. Unapoongea habari za Roho Mtakatifu, unamwambia kabisa, Bwana, mimi nampenda Roho Mtakatifu kwa sababu alitabiriwa. Alitabiriwa na manabii. Kwa hiyo sio kitu cha kujitungia, maana huko mitaani sasa hivi kuna imani potofu nyingi zinamkashifu Roho Mtakatifu. Angalia 39:29 Ezekieli anasema, wala sitawaficha uso wangu tena, kwa maana nimemwaga roho yangu juu ya nyumba ya Israeli, asema Bwana. Nimemwaga roho wangu juu ya nyumba ya Israeli, nami sitawaficha tena. Ezekieli kama nabii ndicho anachokisema hapo, kama nabii anatabiri, nami nimemwaga roho wa Bwana juu yenu, nami sitawaficha tena. Alikuwa anamtabiri kwa sababu Roho Mtakatifu atakapokuja hatatuficha, atatutia kwenye kweli yote, atatuambia hata unapotaka kupotea. Roho Mtakatifu atakwambia, atasema kabisa, my daughter, my son, mama yangu, baba yangu. Roho Mtakatifu ataanza kukwambia, ataanza kusema na wewe. Ndio maana ni kazi sana kwa mtu ambaye yupo karibu na Roho Mtakatifu kuanza kupotea katika mikono ya Mungu aliye hai. Karibuni Sounds of Hope. Ni kazi sana kupotea. Kwa hiyo tumeangalia eneo la kwanza. Tunapoangalia Roho Mtakatifu na uamsho kwa kanisa, tuanze kumwangalia Roho Mtakatifu, chanzo chake alitabiriwa. Jioni tutasogea eneo lingine, hatutarudi tena hapa. Karibuni Sounds of Hope. Naomba kanisa zima tusimame, tuimbe nyimbo la Roho Mtakatifu. Likawe ni wiki la neema. Lengo langu nilitaka ujue, na wewe ambaye ni mgeni kabisa katika imani hii ya Kipentekoste, unapomzungumza Roho Mtakatifu nilitaka ujue ametoka wapi. Kumbe ametabiriwa na manabii. Hii itakusaidia kujua kwamba oho, kumbe Roho Mtakatifu alikuwepo, lakini ametabiriwa kwamba atakaa na kanisa. Tutamwangalia jinsi ambavyo atakaa na kanisa tutakapofika huko tunakokwenda.
Baba, tunakushukuru wewe, tunakuhimidi wewe kwa kutupa wiki nzuri ya kumbukumbu ya ujazo wa Roho Mtakatifu, kumbukumbu kwa kushuka kwa Roho Mtakatifu na kulijaza kanisa lako wiki ya Pentekosti. Na asante Baba kwa ajili ya somo zuri linaloendelea la uamsho na Roho Mtakatifu. Tunasema asante kwa kutukumbusha ahadi ya Roho Mtakatifu kuanzia kipindi cha Agano la Kale. Ulitumia manabii wakitabiri habari ya ujio wa Roho Mtakatifu, nasi tunasema asante. Na ajili ya jioni tunaiweka mikononi mwako, na maombi yanayoendelea tunayaweka mikononi mwako. Baba, tusaidie tunapohitimisha Jumapili tukajaze nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu nalisogeza kanisa lako na wasogeza watu wako Bwana, ukapate kutembea pamoja na watu wako. Ni katika jina la Yesu Baba tunakuomba wewe, sote tuseme